Twumvise ubuhanuzi bukomeye cyane.
Tumesikia tena unabii wa ajabu.
Kuwa gatandatu twarabwumvise.
Siku ya posho tumeupata huo unabii.
Rwaruka, Imana irabakunda cyane.
Kwa hiyo vijana, Mungu anawapenda.
Ndi gutegura umunsi tuzoyaga,
Ni kuandaa siku ambayo tutasemezana,
kuko hari abantu b'urwaruka bavuga ngo mu gihe cy'urwaruka niwo mwanya wo kwinezereza n'isi.
maana kuna watu wanasema wakati wa ujana ndio wakati wa kufurahia mambo ya dunia.
Ariko Bibiliya yanje imbwira yuko igihe urugwaruka, umuhungu n'umukobwa,
Lakini Biblia yangu inasema ukiwa kijana, binti au mvulana,
niwo mwanya wo gukorera Imana utarabohwa,
ndio wakati wa kumtumikia Mungu bado hujachoka.
Hataragera igihe umuntu uvuga ati ngomba ngende kwikwaya, ati ntuva ngaha.
Kabla haijafika wakati unasema nende kukwaya na unasema sitaenda huko.
Rero ijambo ry'Imana rivuga ko igihe uri umuhungu cyangwa umukobwa niwo mwanya ukora cyane.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema ukiwa mvulana ama binti ndio wakati wa kumtumikia Mungu sana.
Siyo ntumbero turiko,
Sio lengo ambalo tuko eko,
ariko intumbero turiko uyu munsi,
lakini lengo letu la siku ya leo,
ijambo Imana yasize mu mutima,
neno ambalo Mungu ameweka moyoni,
kandi byari byinshi ariko umwanya wacu ni muto,
yalikuwa mengi, lakini muda wetu ni mchache.
ariko turaza gusoma cyane dusigure makenya.
Lakini tutasoma kwa upana na tutatafsiri kwa machache.
N'amajambo avuga ati umugisha uri mu kubaha amabwirizwa y'Imana,
Ni neno linasema baraka ambazo ziko katika kuheshimu sheria za Mungu.
amategeko y'Imana,
Kuheshimu sheria za Mungu ama amri za Mungu,
n'ubuhombe buri mu kutumvira amategeko y'Imana.
na kupoteza wakati ya usikilizi ama kutii amri za Mungu.
Turasoma mu ndimi zibiri,
Tutasoma kwa lugha mbili.
nagomba tugende ibice bice kugira kino gice tugisome, iyi page tuyisome.
Ningependelea tuende hatua kwa hatua.
Gusubira mu Byagezwe
Kumbukumbu la Torati
igice c'indwi,
kwenye sura yake ya 7,
turahera ku murongo wa kabiri,
tukianza kwenye mstari wake wa pili,
tumanze tuhagarare ku murongo wa kane.
alafu tusimamie kwenye mstari wa 4.
Ariko iyi page yose nagomba ko tuyirabako
Lakini hii karatasi yote nilikuwa natamani tungeiangalia iko
uko umwami aturongora.
kadiri jinsi Bwana atakavyotuongoza,
Nitutaheza iyi page tuzoyigarukako ikindi gihe.
na tusipoimaliza basi kwa nyakati nyingine tutarudi huko.
Ni ijambo rijanye n'igihe Imana yakura Abisirayeli mu gihugu c'ubuja,
Ni neno linaenda sambamba na wakati ambao Mungu amewatoa wana wa Israeli huko Misri.
abaha amategeko bagenderako,
Mungu akawapa amri ama sheria ambazo watazitembelea.
arababwira nimwayubaha aya mategeko
Akawaambia, mkiheshimu amri hizi,
mugiye kwinjira mu gihugu nasezeraniye basokuruza banyu.
basi mtakwenda kuingia katika nchi niliyoahidia baba. Mungu linasema, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Amena.
Amen. Aya n'amajambo Imana yahaye Abisirayeli.
Haya ni maneno Mungu amewapa wana wa Israeli.
Arababwira ati ehe mugiye kujabuka ikiyaga, mugiye kujabuka ikiyaga kugira ngo mugende mu gihugu nabasezeraniye.
Kawaambia, mtakwenda kuivuka bahari ili muingie katika nchi niliyowaahidia.
Ariko imbere yanyu hariho amahanga atanu akomakomeye.
Lakini mbele zenu kuna taifa tano ambalo ni shujaa,
Ayo ngiye kuyakura imbere yanyu kugira murengane.
na hizo taifa nitakwenda kuziondoa mbele yenu ili muweze kupita.
Kandi amahanga yose muzogenda mucamo ntimuze mwabirane n'abo bantu,
Na tena taifa zote mtapita ndani, msishirikiane na watu wao,
kuko nimwarongorana nabo
kwa maana mkioana kati yenu nao,
ayo mahanga azohindura abana banyu batangure gusenga ibigirwamana,
hayo mataifa yatabadilisha watoto wenu na kuwafanya waanze kuabudu miungu mingine,
kandi nanje nzoca ndabarandura
na mimi sasa nitafika na waharibu
vyihuta cyane.
kwa upesi sana.
Ijambo ry'Imana rivuga kuangamiza.
Neno la Mungu linasema kuonyora, kuonya.
Ni ukuvuga iyo wanse kumvira amategeko y'Imana, amajambo y'Imana,
Ni kusema ukikataa kutii amri za Mungu,
nuko Imana iraguhonya.
basi Mungu atakuangamiza.
Hano yarabahaye amategeko
Amewapa sheria
yuko badakwiye kwivanga n'ikintu na kimwe mu byo bazogenda barahura navyo
kwamba hawastahili kujichanga na jambo lolote ambalo watakutana nalo,
canke ibyo bazobona imbere yabo muri urwo rugendo.
ama kwa mambo yoyote ambayo wataona mbele yao katika safari hiyo.
Ni ukuvuga mu gihugu ca Egiputa
Ni kusema katika nchi ya Misri
twohagereranya no inyuma mu byaha iyo twari.
tunafananisha na huko nyuma ambapo tumetoka katika dhambi.
Ni ukuvuga yuko hiyo hari ibintu twarimwo,
Ni kusema kwamba huko kulikuwa vitu ambavyo tumekuwa ndani,
ariko Imana ibikura imbere yacu
lakini Mungu akavitoa mbele yetu
kugira twinjire mu gakiza.
ili tuweze kuingia katika wokovu.
Imana rero idutegeka ko
Sasa Mungu anatupatia sheria,
ibyo byose twakora inyuma tukiri abanyabyaha,
yale yote ambayo tumeyatenda tukiwa wenye dhambi, tukiwa bado uko Misri,
tukiri muri Egiputa, tubihonye ntibyongere kudukurikira mu rugendo turimo kuja mu ijuru.
basi tuyakanyage yasirudi tena kuwa pamoja na sisi.
Dusome mu Kubanguka guhera ku murongo wa 5 tugeze kuri 11.
Tusome kwa upesi kuanzia mstari wake wa 5 hadi 11. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibonesheni nguzo zao, yakateni maashera yao, zitekezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza Uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza. Hatakuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo, uzitende. Amen.
Amen. Mu Kirundi: muzobe ariko mubagira, muzokureho ibicaniro byabo, mumenagure amabuye bashinze, mutemagure inkingi bashingiye Ashera, muturire ibishushanyo byabo bibajwe, kuko muri ihanga ryera ryarobanuwe Uhoraho Imana yanyu, kandi Uhoraho Imana yanyu yabatoranije mu mahanga yose yo mu isi ngo mube ihanga yiharije. Icyatumye Uhoraho abakunda akabatoranya si uko mwarusha ayandi mahanga yose ubwinshi, mbere mwari bakenya cyane mu yandi mahanga yose, ariko ni uko Uhoraho abakunda, agomba gushitsa indahiro yarahiye basogokuruza banyu. Nico cyatumye Uhoraho abakuzayo ububasha bwiwe bwinshi, akabagobotora, akabakura mu nzu y'ubuja no mu maboko ya Farawo umwami wa Egiputa. Nuko rero mumenye yuko Uhoraho Imana yanyu ariyo Mana, ari Imana yo kwizigirwa, yama ishica isezerano, ikagira imbabazi abayikunda bakitondera ibyagezwe byayo, ikageza ku rubyaro rwabo uko ruzogenda rukurikirana gushika igihumbi. 10. Ariko abayanka ikabasubiriza mu nkoko idatevye, ikabahonya kuvyo igirira uwiyanka ishiramwo urwangara, ariko imusubiriza mu nkoko bidatevye. Nuko rero muzokwitondere ivyo vyagezwe n'amabwirizwa n'Imana zishinzwe ndabategetse uyu munsi, mubishitse. Amen.
Amen.
Imana yacu,
Mungu wetu,
Afrika, twavuye muri Afurika,
wewe na mimi kutoka Afrika,
si uko twarabagororotse cyane,
si kwa sababu tulikuwa wakamilifu sana,
si uko twari benshi cyane,
si kwa sababu tulikuwa wengi sana,
si uko twari dufise inkomezi nyinshi cyane,
si kwa sababu tumekuwa na nguvu nyingi sana,
ariko ni kugira Imana ishitse isezerano yasezeraniye basokuru.
lakini ni kwa sababu Mungu atimize ahadi ambazo amezitoa kwa baba zetu.
Uno munsi si Abisirayeli bari kubwirwa.
Leo sio Waisraeli,
Uno munsi ni ihanga ry'Abanyafurika Imana yazanye muri iki gihugu cya Amerika.
lakini leo ni taifa la Waafrika ambalo Mungu ameleta katika nchi hii.
Mu bihe byose ku isi,
Kwa nyakati zote duniani,
Kugira ngo ihanga rive mu rindi hanga rigende kuba mu rindi hanga,
ili taifa litoke kwao na liende katika taifa lingine,
hamanza guca intambara ikomeye.
Panapita kwanza vita ya ajabu.
Raba ikintu Imana yakoze ikazana abantu barenga imiliyoni ikabazana muri iki gihugu kubashiraho.
Tazama sasa kitu Mungu amefanya kuleta watu zaidi ya milioni, kuwatoa kwao kuwaleta katika nchi hii.
Mbega twoshika umuliyoni abantu bose abanyafurika Imana yazanye muri Amerika?
Je, tunaweza tukafika milioni watu wote ambao Mungu ameleta Amerika? Zaidi.
Turavye amasiteti 50 abanyafurika bose, ntavuze mu bwoko abavuye hano, abanyafurika.
Watu wa Afrika tukiangalia kwenye state zote tunaweza tukafika hiyo hesabu.
Murabona ako gafindo Imana yakoresheje atambunda ataki, Imana ikatuzana kuza kuba muri iki gihugu.
Sasa uangalie hiyo hali ambayo Mungu ameitumia bila kutumia silaha kuleta watu katika nchi hii.
Mwene data Mbayo yambwiye ngo hariho Abarundi bamaze kuja mu nzego za leta.
Ndugu huyu aliye mahali hapa ameniambia kwamba kuna Warundi ambao tayari wamekwisha kuingia hata kwenye level za serikali ya Marekani.
Uno munsi dufise abantu ngahaye bakina ba Samuel bakontorora ku bibuga vy'indege.
Leo tunakuwa na watu wanatumika hata kwenye uwanja wa ndege wakifanya hata control huko.
Uwo ni umuprofeseri yigisha mu mashuri ya leta iyowe.
Huyu hapa tuko naye, naye ni mwalimu akifundisha kwenye shule ya serikali.
Turafise abana bariko barigira uburoya,
Tuna watoto ambao wako wanasoma kuwa mahakimu, Ambao wanaweza kukata sheria.
guca imanza. Ivyo bintu bishoboka gute uze kuganza igihugu ata nkoho n'imwe ivuze?
Sasa hayo mambo yanawezekana namna gani usipotumia silaha ili uje utawale katika nchi?
Ni ibintu bidashoboka atari ububasha bw'Imana bwonyene.
Hayo mambo hayawezekani isipokuwa kwa uwezo wa Mungu.
Wewe wari ufise amafaranga angahe yo kurira indege?
Ulikuwa na pesa ngapi ya kulipa ndege kuja huku?
N'abaperezida bangahe bapfa batarahonyora muri iki gihugu?
Ni wapresidenti wangapi wamekufa bila kufika katika nchi hii?
Ako kantu murakabona, shengero ry'Imana.
Sasa kanisa la Bwana, munaona kitu hicho?
Imana rero yadukuye muri Afurika ku nkomezi zayo,
Sasa Mungu ametutoa Afrika kwa uwezo wake,
ikatujabukana ikadushira muri iki gihugu
akatuvusha na kutuleta katika nchi hii kwa uwezo wake.
ku bubasha bwayo. Itubwiye ati muri iki gihugu ntitwagomba kukirambiramwo,
Akasema katika nchi hii tukitaka kuishi ndani,
tukabyara tukarondoka tugatunga,
tukazaa na tukatajirika,
ntituze tuyisige inyuma ngo tuze dufatane n'ibigirwamana bya kino gihugu.
tusimwache nyuma Mungu wako, tusimwache nyuma ili tufatane na miungu mingine ya nchi hii.
Ni ukuvuga aya majambo ndiko ndayasoma
Ni kusema maneno haya nikiwa nayasoma
yari ku Bisirayeli,
yalikuwa kwa wana wa Israeli,
ariko uno munsi ndayagereranya n'ubwoko bw'Abanyafurika twavuye muri Afurika twese.
lakini kwa leo naifananisha na watu kutoka Afrika.
Uno munsi harageze Imana yicuza
Leo inafika wakati Mungu anajuta,
ikavuga ati ubu bwoko mfuma ndabugumiza hariya.
anasema taifa hili ningejua basi ningewaacha wabaki huko.
Ukuntu dushika muri iki gihugu,
Jinsi tulivyofika katika nchi hii,
isezerano Imana yari yaraduhaye tuze dukore ibikorwa duhindura aya mahanga ya kino gihugu,
ahadi ambayo Mungu alikuwa anatupatia tuje tufanye kazi tubadilishe nchi hii,
ariko tugashika tugatangura ibindi by'iwacu.
lakini tulipofika tukaanza mambo mengine.
Ndababwire, ihanga ry'Abanyafurika turafise Imana,
Niwaambie taifa kutoka Afrika tuna Mungu,
ariko hari ikintu tubuze.
lakini kuna kitu ambacho tunakosa.
Nico kintu Imana yari ico kugira ngo itwongerereze,
Ndicho kitu Mungu alikuwa anahitaji atuongezee, neno upendo.
ijambo urukundo. Ihanga ry'Abanyafurika
Taifa la watu kutoka Afrika,
twobaye twari dufise urukundo, isi yose twoyiganje,
tungekuwa na upendo, dunia yote tungeitawala,
kuko dufise byose mu bihugu byacu.
kwa maana tuna yote ndani ya nchi yetu.
Ibihugu byacu nibyo bitunze ibihugu by'abera.
Nchi zetu ndizo zinatajirisha nchi za matajiri.
Umuntu Umuntu afise iyindi nkuru irengeye aho ampinyuze.
Na kama kuna mtu anaye habari nyingine tofauti na hii ninasema, basi anaweza kuniambia.
Aba bene data twajemo,
Au wapendwa ambao tumekuja kwao,
igihe akubonye ubwa mbere,
anapokuona kwa mara ya kwanza
arumva agukunze,
anajisikia anakupenda,
akakwitangira, akakwihebera.
Hata anajitoa kwako, lakini
Ariko igihe abonyemo akantu k'uburyarya,
wakati anapoona kitu cha unafiki ndani yako,
ni ukuvuga ubufuse mu mutima wiwe kuzokunda umuntu wese afite uru rukoba.
Hapo unakuwa nafuta ule upendo uko ndani yake kwa kupenda mtu yeyote wa rangi kama hii ya Mwafrika.
Igihe akubonye ntabona wewe, abona abantu bose musa.
Na wakati anapokuona akuone wewe, anaona watu wote ambao mnafanana kwa rangi moja.
Amasezerano y'Imana.
Ahadi za Mungu.
Imana ivuze ati,
Mungu akasema,
igihe cyose tuzorenga ku byo Imana yadutegetse gukora,
wakati wote tutaenda kinyume na yale Mungu ameturuhusu kufanya,
Imana yiteguye kwishura umuntu ikibi yakoze ubwo nyene idatevye.
Mungu anajiandaa kumlipa kila mtu kwa kile kibaya ambacho amekitenda bila kukawia.
Kandi ngo nta bunebwe ibishiramwo, nta bunebwe.
Na tena hakuna ulegevu Mungu anatia ndani.
Imana yabwiye Abisirayeli, aba bantu muteme, muhonye, murangize, ntimugire ikinya na kimwe.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, watu kama na hawa muangamize,
Ibigirwamana byabo byose, inkingi zose bashinze zose, mutemagure, mumenagure, mukubitire hasi.
Miungu yao yote muangamize.
Igihe twashika muri iki gihugu,
Tulipofika katika nchi hii,
twararonse abantu baza bakatugendera,
tulipata watu ambao walitutembelea,
aba bazungu,
hawa wenzetu wazungu,
bakatuzanira ibintu by'ibigirwamana byabo,
wakatuletea miungu yao.
Barengana irembo tugakwita muri trash.
Irudi tu na sisi tunachukua tunatupa pale.
Barabikoze inshuro nyinshi, inshuro nyinshi,
Waliyafanya kwa muda mrefu,
ariko nta na kimwe twakoresheje.
Lakini hakuna kitu chochote tulikitumia.
Tugiye gushika igihe muzobona bamanitse ibihuzu bifise amenyo bimeze uku n'ibindi bimeze uku,
Tukafika nafasi ambapo mtaona hata wanaweka vimanguo na vichwa ambavyo viko na meno meno,
bakazana ibintu by'ibikunga ngo nimushire ngaho hoye mu mihiri wanyu.
Wanaleta aseme mutie hapo ndani ya parsele zetu.
Ntuzokoreko no gukorako, bazanye terera muri trash, menagura.
Wakileta hivyo usiguse, chukua na utupe kule,
Kuko iki ni igihe batangura gusenga ibigirwamana.
Kwa maana kuna nyakati zingine wanafika hata kuomba hiyo miungu.
Abana bakagenda basega basega bambaye ibintu biteye ubwoba.
Unaona, na watoto wanaenda wanajipaka vitu ambavyo vinatia hofu.
Ni ukuvuga amateka yabo yo gusenga ibigirwamana babishyiramo n'abana babo.
Ni kusema kwamba tabia zao za kuabudu miungu wanatia hata kwa watoto wao,
Bagaca bagomba natwe kubitwinjizamwo.
Na wanahitaji hata na sisi tuingie ndani.
Umunsi mukuru witwa Halloween
Hiyo siku kuu inaitiwa Halloween.
ni umunsi bahimbaza Amerika yose igahinduka umwijima muri iyo minsi, kuri uwo munsi.
Ni siku ambao wanasherekea na Amerika yote inageuka kuwa giza siku hiyo.
Imana iratubuza kwifatanya n'imigenzo y'aya mahanga tugiye kwinjiramo.
Mungu anatukataza kuambatana na tabia kama na hizo za nchi hii.
Ntidukoreko,
Tusiguse huko,
ntituze tuvyikubite imbere,
wala tusiweze kushujudu mbele ya hiyo,
kugira ngo tubone kuramba muri ayo migisha Imana yaduhaye.
Ili tuweze kuishi katika hizo baraka ambazo Mungu alitupatia.
Imana iravuga ati,
Mungu akasema,
umuntu wese azorengako
mtu yeyote ataenda kinyume
itegeko Imana yamuhaye,
sheria ambayo Mungu amempatia,
izomuhonya.
Basi atamharibu.
Abana bacu muri iki gihugu
Watoto wetu katika nchi hii
bamaze kubona yuko amasezerano Imana yaduhaye atakibaraba.
Tayari wanaanza kuona kama zile ahadi ambazo Mungu ametupatia haziwahusu.
Bagomba guhonja no kuvya ya mahanga twabuzwa kwifatanya nayo.
Wanaanza hata kutamani kwenda kwa ile miungu ambayo Mungu ametukataza.
Ndashima ubuhanuzi bwavuze
Ninashukuru kwa unabii ambao umetoka
bwajanye N'aya majambo Imana yari yampaye.
Ambao umeenda sambamba na maneno haya ambayo Mungu amenipa.
Bane, turafise amasezerano twahawe
Tuna zile ahadi ambazo Mungu ametupatia.
yo kutishushanya n'aya mahanga
Tusijifananishe na mataifa haya.
no kurongorana nabo, ntiturongorane nabo,
Hata Bwana anasema tusioane pamoja nao na tusivae mavazi kama wao
ntitwambare nkabo, ntihagire ikintu na kimwe dukorako kimeze nk'icabo bakora kibi
na tusifanye kitu chochote ambacho kinafanana na wao ambacho ni kibaya,
kibi, kugira ngo tuzobone kuramba.
ili tuweze kuishi.
Uno munsi ni twebwe abakuze turi hano,
Leo ni sisi ambao tuko tayari wakubwa,
ariko aya masezerano n'ay'abana bacu mu minsi yabo bazoba bakuze.
lakini ahadi hizi ni za watoto wetu kwa wakati wao.
Igihe twebwe abariho n'abazodukurikira
Wakati sisi ambao tupo na wale ambao watakuja nyuma yetu
tutazoyubahiriza amategeko y'Imana yo guca bugufi no kuyisenga,
tusipoheshimu hizi sheria za Mungu na kunyenyekea,
ntizoduha gusubira mu bihugu byacu,
hiyo inaweza sababisha tukarudi hata katika nchi zetu tulipotoka.
ntiroduha gusubira mu bihugu byacu,
Haitatuwezesha kurudi katika nchi zetu tulizotoka ndani.
kuko dufite isezerano yuko
Kwa maana tumesikia ahadi kwamba
tuzoza hino twiga ubumenyi,
tutakuja huku ili tupate elimu,
turonke n'ubutunzi, hanyuma dusubire iwacu
tupate utajiri, alafu baadaye turudi kwetu,
kugira umuvyuro w'umuhero w'isi uzoze udusanga iwacu,
ili wakati wa mwisho utakapokuja utukute tuko kwetu,
hanyuma Imana ishice amasezerano yayo.
alafu baadaye Mungu aweze kutimiza ahadi yake.
Dufite amasezerano yuko umuntu wese azokwivanga n'ivy'aya mahanga
Tuna ahadi ya kwamba mtu yeyote ambaye atajichanga na taifa hili na akimwacha Mungu,
akareka Uhoraho azogwa ino kandi azoba ari ubuhombe.
huyo atafia huku na atakuwa amepoteza.
Navuze ibijanye na Halloween,
Nimeongea kuhusu Halloween,
ingene ababene iki gihugu bavyigisha n'abana babo.
namna gani wenye nchi hii wanafundisha hata na watoto wao,
Natwe bana bacu dutegerezwa kubigisha ivyo Imana yaturaze,
na sisi tunahitajika kufundisha watoto wetu yale ambayo Mungu ametuamuru,
kandi muvyakire ata ntambara zirimwo, kuko ari ineza yanyu.
tena muyapokee bila tatizo yoyote, kwa maana ni kwa faida yenu.
N'abahungu bangahe bamaze kurashwa muri iki gihugu?
Mnajua ni vijana wangapi tayari wamekwisha kuuawa katika nchi hii?
N'abakobwa bangahe bamaze kurashwa muri iki gihugu?
Ni mabinti wangapi tayari wamekwisha kuuawa katika nchi hii?
Mbega ivyo ntivyotubera akarorero?
Hiyo haiwezi kuwa mfano kwetu.
Umanze ukurikirane mbega yakoze iki uwo muntu kugira ngo ashike kuri ivyo byago,
Sasa uanze kufikiri huyo mtu amefanya nini ili afikie kwenye shida hiyo,
kugira ngo nawe ntuhave ukorokera muri izo ngorane.
ili na wewe usije ukaangukia kwenye mtego huo.
Tusome ku murongo wa 15
Tukienda kwenye mstari wake wa 15
tugeze 17,
hadi mstari wake wa 17,
dusimbe bimwe kugira ngo turangize, umwanya wacu ni muto.
tukiruka mambo mengine ili tumalize kwa kuwa muda ni mchache. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao?
Muzogira umuhezagiro gusumba ayandi mahanga yose. Ntihazoba umugabo canke umugore w'ingumba muri mwebwe canke mu masho yanyu. 15. Uhoraho azobakurako indwara zose, ntazobateza n'imwe muri za ndwara mbi zo muri Egiputa nk'uko muzizi, ariko azoziteza ababanka bose. Nuko muzotikize amahanga yose Uhoraho Imana yanyu azotanga mu maboko yanyu atakagongwe. Ntimuzosabe imana zabo, kuko ivyo vyobabera umutego. Kumbure mwokwibaza mu mitima yanyu muti: aya mahanga ko aturuta ubwinshi, twoshobora dute kuyanesha? Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Umuntu wese azoyubahiriza amajambo y'Imana,
Kila mtu ambaye ataheshimu
aya niyo masezerano yagiye kuba ku bugingo bwiwe.
Ahadi hizi ndizo zitakuwa kwa maisha yake.
Tuzohezagirwa, kandi twaramaze guhezagirwa.
Tutabarikiwa na tayari tumekwisha kubarikiwa.
N'umwana asigaye afise umuduga.
Hata na mtoto anakuwa na gari.
Mbega mu Burundi niko biri?
Burundi ndivyo yalivyo, Kongo ndivyo yalivyo.
Mbega muri Kongo niko biri? Hari umwana w'imyaka 16, 17 afise imodoka.
Mtoto wa miaka 16 ana gari huko Afrika.
Niba ari abatunzi, egome birashoboka.
Kama ni matajiri inawezekana.
None muri Afurika hari abatunzi bangahe?
Je, Afrika kuna matajiri wangapi?
Abakene nibo benshi kuruta abatunzi.
Wamaskini ndio wengi kuliko matajiri.
Mbega woshikiwe ryari umwana wawe w'imyaka 17 kuronka imodoka?
Sasa utafikiriwa wakati gani mtoto wako wa miaka 16 huko Afrika kupata gari?
Uyu mugisha ntituwonone.
Kwa hiyo baraka hizi tusiziharibu.
Kandi si ibyo gusa, nitwubaha Uhoraho,
Na sio hayo tu, tukimheshimu Mungu,
tukitondera ibyo yatugeze,
tukiheshimu sheria zake, tukiwa na hofu na Mungu, tukiogopa Mungu,
tukamutinya, tugatinya amateka yiwe, tugatinya n'imanza ziwe, Imana izokuraho indwara zose twigeze kumenya.
tukiogopa hata hukumu ya Mungu, Mungu ataondoa magonjwa yote ambayo unayajua.
Imana izokuraho ibyago byose byagiye bitubako mu gihe twari tukiri ihohe.
Mungu ataondoa shida zote ambazo zilienda zinakusumbua.
Ariko itegeko, manza uhonye ibigirwamana byose witwaje.
Lakini amri, anza kwanza kuharibu miungu yote ambayo bado ungali unashikilia.
Niba ubesha, randura kubesha, kuko n'ikigirwamana imbere yawe.
Kama ni uongo, anza kwanza kuondoa uongo ambao uko ndani yako.
Niba wanka mwene so, manza ukure ubwo rwango rwo kwanka bene so.
Kama ni chuki uko nayo kwa ndugu yako, anza kwanza kuitoa hiyo chuki.
N'ibindi bigirwamana byose byoba bikiri ku bugingo bwawe, randura
Na ingine miungu yote ambayo ingali ndani ya maisha yako,
kugira imigisha y'Imana ikubonekeko.
ili baraka za Mungu zionekane kwako.
Turangirize kuri aya majambo,
Acha tumalizie kwa maneno haya
igice c'icenda muri Gusubira mu Byagezwe,
kwenye sura yake ya 9 Kumbukumbu la Torati mstari wake wa 16 hadi 17.
16 kugeza 17. Ngize ngo ndaraba mbona mwamaze gucumura kuhoraho Imana yanyu, mwicuriye igishushanyo c'ishuri mu vyuma bishongeshejwe. Inzira Uhoraho yabageze mwari mwayitaye ata n'akanya na gake gaheze. Nca mfata bya bisate byose nari mfise mu ntoke, ndabikubita hasi, ndabimenera imbere yanyu. 18, nikubita hasi imbere y'Uhoraho nk'ubwa mbere, mara iminsi 40 N'amajoro 40 ataco ntamira ata n'amazi nywa, ndabitewe n'ico caha gikomeye mwakoze co gukora ico Uhoraho abona ko ari kibi mukamuratsa.
Amen.
Sinzi ko wosoma.
Ndiyo. Nikaangalia na tazama, mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu, mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi katika njia aliyowaamuru Bwana. Nikazishika zile mbao mbili, nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliyokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirikisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutoka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo nao. Amen.
Amen. Ndazi ko twakoze byinshi,
Najua tumeyatenda mengi,
ndazi ko twashavuje Imana muri byinshi,
najua tumemkasirikisha Mungu katika mambo mengi, tumeabudu miungu mingi,
twasenze ibigirwamana byinshi, twarateranye intambara
tumeweza hata kugombana
mu ngo zacu, intambara
katika jamii zetu fujo, katika familia zetu fujo, watoto na wazazi fujo.
mu miryango yacu, intambara abana n'ababyeyi, intambara. Ibyo byararakije Imana
Hayo yote yamemkasirikisha Mungu, na tena yanaendelea kumkasirikisha Mungu
kandi byama biraca Imana kugeza aho Imana yiyumvira kuturandura.
hadi mpaka Mungu anafikiria hata kutuharibu.
Iravye urukundo yadukunze, iravye ibikorwa bikomeye yakoze,
Anapotazama ule upendo ambao ametupenda, anapotazama kazi ambazo amezifanya,
uravye ubuzima warimo n'ubuzima urimo,
ukitazama yale maisha ulikuwa ndani na haya ambayo uko ndani,
uravye ibihugu warimo ingene abantu bamerewe ubu n'ingene wowe umerewe,
ukitazama nchi ambayo ulikuwa ndani na jinsi watu wanaishi na jinsi ulivyo, hayo yote tunalinganisha na sufuri.
ibyo byose tukabigwiza n'ubusa, birababaza Imana.
Hayo yanamhuzukisha Mungu.
Imana ikicuza.
Mungu anajuta.
Randura ibyo byose kameremere
Kwa hiyo ndoa hiyo asilia yote
bituma wamusubira inyuma,
inayosababisha urudi nyuma,
bituma wamusubira muri Egiputa,
inayosababisha urudi tena Misri,
bituma ubabaza abakozi b'Imana.
inayosababisha uwe tena chukizo kwa watumishi wa Mungu.
Ariko abakozi b'Imana bari hano,
Lakini watumishi wa Mungu wapo hapa,
nk'uko Mose yaciye afata igihe cyo kwisonzesha iminsi 40 n'amajoro 40 asengera ubwoko bw'Abisirayeli kugira ngo Imana ntibarandure.
kama vile Musa alivyochukua siku za kufunga siku 40 akiombea taifa la Israeli ili Mungu asiweze kuharibu.
Uno munsi abaherezi bari hano
Kwa hiyo Musa ni watumishi ambao wako hapa,
baragufasha gusenga
watakusaidia kuomba
kugira Imana igusubize mu rutonde rwiza,
ili Mungu akurudishe tena kwenye hatua nzuri,
kugira Imana igushike ko amasezerano yatuye ku bazoyubaha,
ili Mungu aweze kufikisha zile ahadi ambazo amezitoa kwa watu ambao wataheshimu amri zake.
kuko nutava muri ibyo nta kabuza Imana itaguhoneje hataragera.
Tusipotoka katika yoyote, basi Mungu atatuharibu.
Aya majambo ni ku bwawe,
Haya maneno ni kwako,
wewe nanje,
ni kwako wewe na mimi.
kuko urubwira ijambo ry'Imana, ariko Imana yarakoze agafindo.
Niko nakwambia neno la Mungu, lakini Mungu amefanya jambo
Imana yashyizeho urundi rutoki rungarukako,
na akaweka kingine kidole ambacho kinanirudi eko.
ndakubwira wewe wa muntu w'Imana, ariko uru rutoki narwo rugacavuga na wewe irabe.
Ninakwambia wewe, na kidole nacho kinasema na wewe.
Imana itugirire neza.
Amen.
Rero ni wewe nanje.
Kwa hiyo ni wewe na mimi
Turabe ko tugihagaze mu masezerano y'Imana,
tutazame kama bado tunasimama kwenye ahadi za Mungu.
turabe ko tugikora ibyo Imana yadutegetse.
Tutazame kama tunafanya yale ambayo Mungu ameturuhusu.
Ukaba uriho ugomba wasuzumye ubugingo bwawe igihe amajambo y'Imana yariko aravugwa,
Ukijaribu kuchunguza maisha yako,
ugasanga hari ahantu wakebeje ukava mu masezerano y'Imana,
na kama unakuta kuna mahali ambapo umeenda kinyume na Mungu,
woshika dusengere hamwe,
basi unaweza kusogea tuombe kwa pamoja,
twisabire imbabazi ku Mana
tujiombee rehema kwa Bwana, kwa maana tumemdharau,
kuko twayikengereye, tugakengera amajambo y'Imana yadutegetse,
tukadharau hata na maneno Mungu ametuambia,
tugakengera n'amajambo y'abarongozi baturongoye.
tukadharau hata na maneno ya viongozi ambao wanatuongoza,
Abandi barakengera amajambo y'abavyeyi.
na wengine wakadharau maneno ya wazazi.
Kaze dusengere hamwe, tugomba dusenge.
Karibu tuombe kwa pamoja. Tunataka tuombe.
Nturabe icubahiro cawe, nturabe impuzu wambaye
Usitazame heshima yako, usitazame mavazi unayovaa
ngo bigutere kudaca bugufi imbere y'Imana.
yasababishe wewe usije kunyenyekea mbele za Mungu.
Kaze mwene data, kandi nimba uri umugororotsi imbere y'Imana, Imana igiye kuguhezagira.
Karibu mpendwa, na kama wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, basi Mungu ataenda kubariki.
Ariko nimba warakebeje ukava mu masezerano y'Imana,
Lakini kama umeenda kinyume na ukatoka kwenye ahadi za Bwana,
nta kabuza bya bitero byose byo muri Egiputa
basi yale mashambulio yote ya Misri
bitaguteye
hayatakufikia
igihe ugumye muri ibyo Imana yanka,
wakati unabaki katika hayo ambayo Mungu anakataa.
nta kabuza ibyago yavuze bitagushikako.
Basi hizo shida zote zinaweza zikakufikia.
Kaze nimba uriho, nimba atawe turangize,
Karibu kama upo, na kama hakuna basi tunamaliza.
hanyuma tuje dusengera abagwaye.
Basi baadaye tutaombea wagonjwa.
Twumvise yuko nitwashika mu gihugu Imana yadusezeraniye,
Tumesikia kwamba tukifika katika nchi ambayo Mungu ametuahidi,
canke Abisirayeli nibashika mu gihugu yabasezeraniye,
ama Waisraeli wakifika katika nchi ya ahadi,
hama bakayiha umugongo,
alafu wakimpa Mungu mgongo,
n'ibyago ntibizobura kubashikako.
eti magonjwa hayatakosa kuwafika iko.
Mbega ibyo byago by'urutavanako
Je, hayo magonjwa
ni ibisanzwe canke ibuka yuko hoba hari ahantu wakebeje bikugururira umuryango, umugwanizi akagutera.
je, unayaona kawaida? Kumbuka mahali ambapo umekosea na unaweza kufungua milango hata kwa adui.
Reka turangize, ariko aya majambo agume muri wewe.
Acha tumalize, lakini haya maneno yabaki ndani mwako.
Wibuke ko twashingiwe urubibe,
Ukumbuke kwamba tumeweka mpaka.
twashingiwe urubibe ab'Imana yakuye muri Afurika.
Ni Mungu ametutoa Afrika,
Ariko si uko turi muri iki gihugu gusa.
si kwa sababu tuko katika nchi hii.
Imana igomba kudufasha idushire ku murongo kugira inzamba niyavuga tuzobona ubwami bw'ijuru.
Mungu anatamani kututia kwenye mstari ili parapanda ikilia tuone uzima milele.
Ntituryohererwe no kuba muri ibi byiza Imana yatuzanyemo.
Tusifurahie na haya ambayo tunaona katika nchi ambayo Mungu ametuleta ndani,
Turacyafise urundi rugendo imbere yacu.
lakini bado tungali na safari mbele yetu.
Umuntu wese azorenga amabwirizwa y'Imana n'amategeko y'Imana,
Kila mtu yeyote ataenda kinyume na sheria za Mungu,
si uko gusa azobura umugisha muri iki gihugu,
si kwa sababu tu atakosa baraka katika nchi hii, vile vile atakosa baraka katika nchi ya ahadi.
azobura n'umugisha muri cya gihugu twasezeraniwe. Mana yacu uri mu ijuru, Mana uhoraho, Mana ukomeye, turagushimiye ku byiza byose Mwami wadukoreye. Turagushimiye Mwami ku masezerano yose wasezeranye kandi ugashica. Uradukura muri bya bihugu twarimo, uradukura muri ya makambi twarimo, utuzana muri kino gihugu. Kandi wabwira Abisirayeli, nimwashika mu gihugu nabajanyemo, nimuze mwivange n'amahanga, nimuze mwivange n'ibigirwamana byabo. Mana yacu uri mu ijuru, turi hano imbere yawe Mwami Imana, ijambo wampaye narishikanye ku bwoko bwawe. Ibisigaye reka ijambo ryawe rigire ikibanza mu bugingo bw'abaryumvise, ndetse naje nyene Mwami ryame ryibira ryiburuka mu bugingo bwanje. Mana uzoba ukoze. Reka tugusabe Mwami, urwaruka rwacu, abapapa n'abamama, uduhe kwama dutinya amateka yawe, uduhe kwama dutinya Mwami amasezerano wahaye abatazokubaha amajambo yawe Mwami, kugira ngo dutinye Wawe kuri abo bose Mwami bagumye mu mategeko yawe. Reka dusabe Mwami inkomezi, reka dusabire abagwaye bakire. Ibyo byago byose byavuye ku kutubaha amategeko yawe. Mwami, utugirire imbabazi, twese dutunganye. Hezagira ijambo ryawe, hezagira abaryumvise, kugira ngo Mwami rize rigire ridukuye nawe ridushikanye. Tubisabye mu kwizera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen.
Amen.
Imana iduhezagire twese, amen.
Amen, amen, amen.
Amazina yacu uratuzi we, uzi n'amazina yacu, uzi n'amazina yacu, uratuzi we, uzi n'amazina yacu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, tunashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu kwa neno aliyotupa kwa leo, neno nzuri sana, na Mungu awabariki, ambariki sana.